Kidini katika kaunti ya Bungoma wameshutumu viongozi wanaokosoa mradi wa Rais William Ruto wa kujenga kanisa katika Ikulu, wakisema kuwa hatua hiyo ni mfano bora kwa jamii. Wakiongozwa na Askofu Callistus Barasa, viongozi hao wa kidini wameelezea kusikitishwa kwao iwapo ujenzi wa kanisa unaweza kupingwa na Wakristo, wakimpongeza Rais William Ruto kwa mradi huo. Vilevile wamewataka wanasiasa kukomesha semi za chuki, hasa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unapobisha hodi, wakitaka idara husika kuwajibika katika kueneza amani nchini.
We commend and support his ongoing initiatives aimed at uplifting the role of the church in the national development. We take special note of the upgrade of the State House Chapel, an act that is more than symbolic. It's a clear commitment to blessing God at the center of our nation's affairs.
Wetu aliona kanisa ambayo ilikuwa pale ilikuwa ya mabati tu kidogo namna hivi, na akaona hapana, tunataka tujengee Mungu kitu ambacho kina fiti. So tunasimama na president kwamba anafanya kazi mzuri. Hatujui wenye kupinga wanataka nini.
Bungoma County Clergy, we take this opportunity to send a passionate plea to all leaders across the political divide. Let us be ambassadors of peace, not agents of division.
Let us not plunge our beloved Kenya into turmoil through conflict and unrest. Peace is not optional. It is essential for survival, growth, and prosperity.
To the youth of Kenya, you are the engine of this great nation. The baton of leadership and the future of our democracy rests in your hands. We urge you, do not allow yourselves to be misused as tools for violence or political disruption.
Naam, tukiachana na taarifa.